Alivyotangulia kusema Betwe, leo benki ya NMB tunakuja tena tukiwa na jambo letu. Nipende kusema tu tunayo furaha leo kuzindua promotion yetu kubwa ambayo itatuunganisha sisi pamoja na wateja wetu, lakini na Watanzania wote kwa ujumla, wale ambao wako karibu na benki ya NMB na wanajiunga na benki ya NMB. Promotion hii inakwenda kwa jina la Bonge la Mpango awamu ya pili. Na kampeni hii lengo lake ni kurejesha faida kwa wateja wetu, lakini pia kuchochea ule utamaduni wa kujiwekea akiba. Kwa hiyo ni kampeni ambayo itakuwa ya muhimu sana kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania kujiwekea akiba kupitia benki ya NMB. Kama mnavyojua, mwezi wa pili tulikuwa tumezindua tena kampeni ya Bonge la Mpango. Ile ilikuwa ni awamu ya kwanza ambayo ilikwenda vizuri, na leo hii ni mwendelezo, na ndio maana hii ya leo tunaiita Bonge la Mpango awamu ya pili. Kama tunavyosema, NMB benki ambayo imetambuliwa kwa tuzo nyingi, nadhani tuzo zaidi ya 6 za ubora sasa hivi, najua waandishi wa habari wanajua. Kwa hiyo tunaendelea kudhihirisha ubora wa benki ya NMB kwa kuendelea kuwaletea wateja wetu promotion kama hii kabambe ambayo itawapa nafasi kwanza ya kujiwekea akiba, lakini pia kuweza kujipatia zawadi. Katika kampeni hii wateja wetu ambao watajiwekea pesa au kwenye akaunti zao kuanzia shilingi 100,000, lakini pia wale wateja ambao watafungua akaunti mpya na benki ya NMB na kujiwekea kuanzia shilingi 100,000 watapata nafasi ya kujishindia pikipiki aina ya Toyo, lakini pia kujishindia pesa taslimu. Na ninavyosema huu ni mwendelezo wa kampeni yetu ya kwanza. Katika ile kampeni ya awamu ya kwanza ambayo tulianza mwezi Februari, wateja waliweza kunufaika sana, kwanza kwa kujiwekea akiba na kufanya pesa zao ziwe salama, lakini pia niwakumbushe tu wateja wengi waliweza kujishindiwa zawadi mbalimbali. Mshindi wetu mkubwa kabisa aliweza kujishindia Toyota Fortuner mpya kabisa ambayo ilitolewa pale Morogoro, lakini pia tulikuwa na washindi watatu ambao walijinyakulia kilikuu. Pia tukawa na washindi 24 ambao walipata Lifan 3 wheelers, nayo ni pikipiki ya miguu mitatu. Na tulikuwa na washindi kama 120 ambao walijipatia pesa taslimu kuanzia 100,000 mpaka shilingi 500,000. Kwa hiyo watu wengi waliweza kufaidika na Bonge la Mpango awamu ya kwanza. Kwa hiyo niseme tunavyoanza na Bonge la Mpango awamu ya pili, ni wasii wa Tanzania waweze kufungua akaunti zao na benki ya NMB, waanze kujiwekea akiba zao kuanzia shilingi 100,000, lakini pia wale wateja wetu ambao tayari wana akaunti na sisi NMB waweze kuongeza pesa kwenye akaunti zao ili waweze kuingia katika kampeni hii ya Bonge la Mpango awamu la pili. Benki ya NMB kwenye kampeni hii ya Bonge la Mpango awamu ya pili imetenga shilingi milioni 246. Kwa hiyo milioni 246 zitatumika kununua zawadi mbalimbali kwa ajili ya kuwapatia wateja wetu na wale Watanzania wote watakaofungua akaunti na benki ya NMB, na kwa kufanya hivyo watakuwa wameingia katika kampeni hii yetu ya Bonge la Mpango awamu ya pili. Benki ya NMB au sisi tunataka kuendelea kufanya benki hii ambayo ya kizalendo iendelee kuwa chaguo namba moja kwa ajili ya usalama wa fedha yako, lakini pia kwa masuluhisho mengine ya kifedha kwa Watanzania wote. Wateja wote ambao nimesema ambao tayari wako na sisi benki NMB na wana akaunti na sisi, pamoja na wale wapya ambao watafungua Akaunti hizi. Wakiingia katika promotion hii watakuwa na nafasi ya kujishindia. Tuna toyo 50, kwa hiyo kuna pikipiki za namna hii za miguu mitatu 50, lakini pia kutakuwa na pesa taslimu ambazo zitakuwa zikitolewa shilingi 100,000, na hizi zitatolewa kwa watu 120, kwa maana ya kila mtu mmoja mmoja ataweza kujipatia shilingi 100,000 kama zawadi akiwa ameshiriki katika kampeni hii, ambayo tena ningependa kuwa narudia rudia, ambayo kuingia katika kampeni unatakiwa kufungua akaunti. Kama wewe ni Mtanzania una akaunti na benki ya NMB na ukaweka kuanzia 100,000, lakini kwa wale wateja ambao tayari ni wateja wetu benki ya NMB, basi unahitajika kuongeza pesa ili uweze kuingia katika draw hii. Kwa wale ambao watafungua akaunti ya NMB au wateja wenye akaunti ya NMB watakaoweka kiwango cha chini kuanzia shilingi 100,000, lakini pia hiyo 100,000 ikaweza kukaa katika akaunti yako kwa angalau mwezi mmoja, basi utajiongezea nafasi ya kushinda, lakini pia utaweza kupata nafasi ya kuingia katika fainali ya promotion hii ambayo itakwenda mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo fainali itakuwa mwezi Disemba, ambayo kwa mwezi Disemba pekee toyo 14 zitatolewa. Kwa hiyo kuna toyo ambazo zitakuwa zinatolewa kila wiki na kila mwezi, lakini kwa mwezi wa 12 kwenye fainali tumeweka toyo 14 ambazo wateja wetu ambao wameshiriki katika kampeni hii wataweza kujishindia. Lakini pia kama mnakumbuka, siku kama tatu zilizopita tumezindua tena sisi kama benki ambayo inaongoza kwa ubunifu Tanzania, tumefungua tena akaunti mpya ambayo inaitwa Wekeza Account. Hii ni akaunti ya kipekee ya akiba ya muda mrefu ambayo inakwenda miaka 6 mpaka miaka 20 na inalipa riba nzuri ya mpaka 12%. Nipende kusema tu kwa wale wateja wetu na Watanzania ambao pia watafungua akaunti hii ya Wekeza ambayo tumeizindua hivi juzi, wataweza nao kuingia katika kampeni hii. Kwa hiyo watakuwa wanapata nafasi ya kujishindia zawadi hizi zilizotajwa. Na akaunti hii ya Wekeza tumesema kiwango cha chini cha kuanzia kujiwekea ni shilingi 250,000. Kwa hiyo nipende tu kuendelea kuwasihi Watanzania wote na wateja wetu waendelee kufaidika na huduma hizi ambazo benki yao pendwa ya NMB inazidi kuzileta kwa ajili ya kuleta masuluhisho ya kifedha katika maisha yao. Katika kipindi hiki cha mavuno, tunajua mavuno, mazao mengi Tanzania yanavunwa katika kipindi hiki. Tunatoa fursa pia kwa Watanzania wote kufungua akaunti kwetu, kwa sababu wakulima wanalipwa pesa na ni salama zaidi kulipwa pesa kupitia kwenye akaunti yako. Na kama mnavyojua, benki ya NMB imetapakaa nchi nzima, tunaangalia kilimo katika jicho la pekee. Kwa hiyo wakulima pia tunawasihi katika wakati huu wa mavuno waweze kufungua akaunti na benki ya NMB ili pia waweze kujishindia na hii kampeni ambayo zawadi ambazo zitatolewa katika hii kampeni ambayo inatokea katika kipindi hiki. Kwa hili nipende tu kusema kwamba NMB inasema huu ndio bonge la mpango awamu ya pili kwa mwaka huu.